Mimi maoni yangu bwana, mimi kusema ukweli, sasa hivi nilikuwa mchezaji mpira wa timu ya Simba. Sasa hivi ni mwanachama na ni mpenzi wa Simba kweli kweli. Haya maneno mengine, Simba anapofanya vibaya lazima niseme na lazima niponde ili wajirekebishe. Kwa hiyo kitendo cha Yanga Nabi kuondoka, ingawa napenda ushindani, ndio soka linapokuwa, lakini kwa ushindani wetu wa Simba na Yanga, bila kupepesa macho, bila kukuumauma meno, kuondoka kwa Nabi nimefurahi. Yule jamaa ni kocha bwana, na hivi hapa anaomba hata huyo Mayele aondoke. Sasa sio aondoke kuua upinzani, kwanza angalie maisha yake, maisha kwanza. Hivi vitu ni vya muda, unaweza ukagongwa gari ukavunjika, ukaingia mtaroni ukavunjika. Kwa hiyo unapopata zile hela nyingi, kama Tanzania unalipwa 100,000 kwa mwezi, kule unaenda kulipwa milioni 10. Kwa nini usiende kule? Kwa sababu wewe ni binadamu. Hivi vitu vinakati muda, umri unapokwenda na nguvu zinapungua. Kwa hiyo kuondoka kwa Nabi nimefurahi kwa sababu alikuwa kaleta upinzani mkubwa sana na akatupa fundisho kubwa sana wa Tanzania. Na huyo kocha anayekuja ana mtihani mkubwa, ana deni kubwa sana kwa Yanga. Huyo kocha yote utakayemchukua awe Ibenge, naonaga fununu tu, sijui Ibenge anatoka Sudan na hivi kuna vita, lakini ana mtihani mkubwa kufidia yale aliyoyafanya Nabi. Sasa kujenga timu inachukua muda, si kitu rahisi rahisi tu. Ukiangalia mfano, unaona England wale Leicester mpaka wameshuka. Mwaka fulani walikuwa machampion kweli kweli, wakachukua na ubingwa, lakini wachezaji walivyohamahama mpaka leo wameshuka daraja. Chelsea leo haieleweki, Real Madrid hiyo inaporomoka. Kwa hiyo Yanga wana mtihani mkubwa kwa kocha anayekuja, hata wachezaji wanaokuja wana mtihani kulipa ili deni ambalo wenyewe wenzao wamelifanya kwa mwaka huu. Mimi maoni yangu, wanasema mti wenye matunda mazuri ndio unaoshambuliwa kwa mawe. Kwa hiyo Yanga ilikuwa nzuri, kwa hiyo lazima watu wafatwe, wanunuliwe. Inategemeana na wewe akili yako. Usiwe na akili kama Faisal. Unaenda kusaini vitu ambavyo hujavisoma. Unaambiwa chukua peni, unasaini, unaenda kutia dole gumba, kumbe umeandikiwa kifo mle ndani. Unakataaje kwa ujinga huo? Soma mkataba kwanza. Faisal katoa somo kubwa sana kwa wachezaji nyinyi mnaocheza sasa hivi. Na sio wachezaji tu, hata iwe kazi binafsi. Unapoitwa kwenye kazi fulani kutoka mahali fulani, soma mkataba. Sio unaambiwa saini tu hapa unasaini, kumbe unasaini kifo bwana. Kwa hiyo mimi maoni yangu, au wachezaji watakaonunuliwa Yanga au nini, au nyinyi mabosi, tena kama Simba ina mtihani mkubwa, mimi wala simuogopi mtu bwana. Si tunaumia roho hapa, tunaweza tukafa kwa mapresha hapa. Kama Simba huyu Mangungu wetu na huyu Try Again wana mtihani, hela hizo hapo bilioni karibia 6. Kwa nini wasinunue mashine za maana? Mnaenda kutuletea watu wamekaa kwao wana njaa, unaleta ushemeji kwenye mambo ya mchezo bwana. Sasa wadogo wa nini? Sijui wakina nani, yani hata waeleweki. Nunueni mashine zenye kuja kutoa upinzani. Simba tunaishia robo finali kila siku. Twende kama mwaka 74 nusu finali mpaka tuchukue na kombe finali. Sasa tusajilieni nyinyi wenye mamlaka na tuliyewachagua. Hatuwakuwachagua mje mlete mambo yenu ya mapenzi pale. Unaleta undugu bwana kwenye kazi. Vitu kama hivyo hamna bwana. Kwa hiyo nyinyi mabosi, na hela sio zenu. Hela zinatoka na wanazifanyia kazi hawa wachezaji, nyinyi kuzisimamia. Sasa mzitendee haki.